Ile kitu ambayo tunauliza wananchi wafanye ni kimoja peke yake. Nenda ufanye nini? Registration. Hiyo registration pia ni bure. Ukaleneo kadi tu ya hospitali. Ukiwa na hiyo kadi ya hospitali, wewe ukienda hospitali unatibiwa bila nini? Malipo. Lakini tumesukuma wananchi, lakini sijui hawaamini haya maneno tunasema ama sio ni nini. Wangapi hapa wameregister na mambo ya SHA? Hebu nione tu. Wale wameregister na mambo ya SHA na SHIF. Wale wameregister, hebu nione upande huu. Sasa mnaona hawa wakiwa wagonjwa sahihi hawatalipa, lakini wale wengine wakiwa wagonjwa watafanya nini? Watalipa. Na hii SHA na SHIF inatibu mpaka kansa. Hata ukikuwa na bili ya 500,000 serikali itakulipia. Jukumu lako ni moja peke yake. Uende ufanye nini? Ujiandikishe. Swali mnaniuliza, unajiandikisha wapi? Unajiandikisha wapi, si ndio? Ukienda pale Gede dispensary pale, ukisema unataka kuandikishwa na SHA, watakuregister. Upate ile card, maneno ya ugonjwa ya kwamba watu wanakuwa maskini kwa sababu ya ugonjwa, tutamaliza. Next 2 weeks, yongo ni nini tunafanya? Kuanzia tarehe 20, mimi nimeamua sasa kama mbunge wa sehemu hii na kama kiongozi, kuanzia tarehe 20 mimi nitazunguka kila mahali na nitaambia wananchi wote watoke, kila mtu aregister. Hii Kilifi North nataka ikuwe number 1 maneno ya registration ya SHA hapa Kenya, ili isije wakati mtu ni mgonjwa anafa kwa sababu kana matibabu, kana pesa, iwe serikali inaweza kumfanya nini? Kumsaidia. Sasa wale ambao wanataka viti, nasikia kuna kijana hapa anasema anataka kuwa MCA hapa. Sasa ile assessment, niwe kanundu. Ile assignment nitakupatia ya kwanza, uhakikishe watu wa kijiji chako wote wamefanya nini? Wamekuwa registered. So tunapata kura nawe. Hebu.